Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 2 of our lesson,
Ni sehemu ya pili ya somo letu,
the Lord's Call to REPENTANCE.
wito wa Bwana kwamba tukatubu.
The Lord's Call to REPENTANCE.
Wito wa Bwana wa sisi kutubu.
God called for every man to repent and believe the gospel.
Mungu anaita kila mwanadamu atubu na kuamini Injili.
Hallelujah. And earlier in the first lesson, we were talking about these are perilous times
Na mwanzoni kwenye somo letu tulielezea jinsi ambavyo hizi ni nyakati hatari za uovu.
and all the sins that of the world and all the things that people do in the world that are not of God.
Timotheo 2.
Hallelujah. Hallelujah. We need a revival
Tunahitaji mwamko, mwamsho wa hali ya juu kwamba watu wanatakiwa watubu.
where we go before the Lord with weeping and tears.
Ambapo tunaenda mbele za Bwana kwa majonzi kabisa ya kutubu,
We go before the Lord with a repentant heart.
tukiwa na mioyo yenye kupondeka, yenye kutubu,
Amen. And ask God to remove us, have forgiveness of our sins, have mercy on us.
na kumwomba Bwana awe na rehema kwetu.
Hallelujah. To be saved, to be blessed,
Kuokolewa, kubarikiwa, tuponywe, tusikose mbingu.
to be healed. Hallelujah. We're going to continue. We started with Joel, the second chapter, the verses 12 through 17.
Tulianza na Yoeli 2 mpaka 17, 2, 2, 17.
We're going to continue with Joel, the second chapter, verse 18 through verse 22.
Tutaendelea na Yoeli sura ya pili mstari kuanzia 18 mpaka 22.
Amen. I would like for you to, Evangelist, read verse 18 and 19, please.
Nitasoma mstari wa 18 na 19, nitasoma katika jina la Bwana. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa.
Joel, second chapter, verse 18 and 19. Then will the Lord be jealous of his land, for his land, and pity his people. Amen.
Amen.
The Lord will answer and say unto his people, behold, I will send you corn and wine and oil, and ye shall be sanctified. Ye shall be satisfied therewith. Hallelujah. God, hallelujah.
Hallelujah.
And I will no more make you a reproach among heathens. Amen. Verse 18 and 19, the Lord spoke directly to his people.
Amen. 18 na 19, Bwana aliongea na watu wake moja kwa moja.
Hallelujah. Hallelujah. A covenant of blessing will be, hallelujah, restored among his people.
Yaani ile agano la baraka na neema likarudishwa, likarejeshwa kwa watu wa Mungu.
Hallelujah. Of restoration.
Kurejeshwa,
And the people will be protected from their enemies.
na watu wakalindwa na adui zao, dhidi ya adui zao.
Read verse 20, please.
Mstari wa 20 nitasoma katika jina la Bwana.
I want to touch on, before you do that, I want to touch on where he says, hallelujah, and I will no more be, you will no more be a reproach among the heathens, and I will remove far, hallelujah. He said that he would also pity his people. Amen. God gonna have mercy, and his mercy, he gonna pity the people. But at the same time, he says he going to, behold, I will send corn and wine and oil to hallelujah, to satisfy therewith, and there'll be no more reproach among the heathen. That God gonna make sure that you have enough food and provisions.
Mungu atahakikisha tuna mahitaji yetu yote,
Amen. When he said the corn and the wine and those things that you need. Amen.
vile vitu ambavyo tunahitaji, kama palitaja nafaka na mafuta na vitu kama hivyo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read 20, please.
20 nasema, lakini jeshi, nitasoma katika jina la Bwana, samahani. Lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ya ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa.
Verse 20, but I will remove far from you the northern army, and will drive him into the land, hallelujah, barren and desolate, with his face towards the east sea, and his hind part between the utter sea, and his stink shall come up, and his ill savor, bad smell, shall come up, because he have done great things.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
So here in 20,
Hapa katika mstari wa 20
where it says, who is a question, who is the northern army?
inauliza hilo jeshi la kaskazini ni lipi?
Almost every military invasion of Israel came from the north.
Mara nyingi ushambulizi wa wana wa Israeli, nchi ya Israeli ilikuwa inatokea kaskazini.
I said almost, not all, but most of them.
Sio muda wote, bali mara nyingi.
So it would be hard to identify, hallelujah, a Pacific army that's attacking Israel.
Ingekuwa ni vigumu kusema kabisa ni jeshi lipi hasa linaloshambulia Israeli.
We would think that it's talking about the locusts
Tungeweza kudhania anazungumzia wale nzige
that will attack the land because of the wickedness of the people.
ambao walishambulia ile nchi kwa sababu ya uovu wa watu.
But I cannot say what army from the north it is.
Lakini nashindwa kusema kwamba ni jeshi gani hasa kutoka kaskazini.
But whatever the army is, hallelujah, God said that he will turn away from,
Haijalishi hilo jeshi, Bwana ameshasema ataligeuza, kwamba watu wataokolewa,
that the people would be saved, that the army will not devour the land.
kwamba jeshi hilo halitamaliza ardhi ile na nchi ile kuvuruga.
Amen. Amen. I would like for you to read verse 21 and 20, please. 22.
Nitasoma 21 na 22. E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake.
Praise God. Hallelujah.
Hallelujah.
Verse 21 and 22. The Lord saying, fear not, O land. Be glad and rejoice, for the Lord will do great things. Be not afraid, ye beasts of the field. Hallelujah.
Hallelujah.
For the pasture of the wilderness do spring.
Yeah.
For the tree beareth her fruit, the fig tree, and the vines do yield their strength.
Yes.
Amen.
Amen.
God's saying, don't be afraid.
Mungu anasema msiogope.
He said not to fear not,
Yaani msiogope kabisa.
for the Lord will stop the destruction of the locusts.
Kwa maana Bwana atazuia na kusimamisha kabisa, kuzuia shambulizi la nzige.
Both land and beast will, hallelujah, participate in the salvation of God's people of the covenant, hallelujah, blessing will be restored to the land.
Yaani kwamba hakuna haja ya kuogopa, na wote ardhi na wanyama watashiriki katika ukombozi wa Bwana kwa watu, na baraka zao zitarejeshwa.
Remember in Revelation, God said that he would create a new heaven and a new earth.
Kumbuka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Bwana amesema atatengeneza ulimwengu mpya, dunia mpya.
He said, behold, I make all things new.
Yeye anafanya yote yanakuwa mapya.
Amen. When he come to reign, hallelujah.
Amen. Akija kuishi milele.
Hallelujah.
Amen.
The New Jerusalem will come down from heaven. The tabernacle of God will be among men.
Yerusalemu mpya itakuja kutoka mbinguni na madhabahu ya Bwana itakuwa mahali pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord's call to repentance.
Wito wa Bwana kutubu.
God, amen. And it's a lot of things that we've done First of all, we were all born in sin and shaped in iniquity.
Kwanza kabisa wote tumezaliwa katika dhambi.
We all, hallelujah, have sinned and come short of the glory of the Lord.
Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Bwana.
And that's why it was the need for the Lord to shed his precious blood on Calvary, that we will have an opportunity, that we will have a chance at redemption.
Ndicho maana Bwana Yesu alitoa damu yake katika msalaba wa Calvary ili tukapate nafasi ya kutubu.
Amen. And but through his blood come the remission of sins.
Kupitia damu yake tuna ondoleo la dhambi,
And hallelujah. And through his blood, the blood that was shed on Calvary, hallelujah, God said that he would not leave us comfortless, and that he would send us his spirit, the Comforter, which is the Holy Ghost,
na kwamba atatutumia mfariji wake ambaye ni Roho Mtakatifu,
that will lead us and guide us in all truth.
ambaye atatuongoza katika kweli yote.
Amen.
Amen.
Thank God for his word.
Asante Bwana kwa neno lake.
Thank God for the Holy Ghost.
Asante Bwana kwa Roho Mtakatifu.
Thank God for Jesus.
Asante Bwana kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But repentance, to be remorseful,
Yaani toba ni kuwa na huzuni ya kumaanisha
to show, to be sorry, to have sorrow, regret,
kuwa na huzuni ya kutoka moyoni, majuto,
guilt, shame.
kuwa na, yani kuona haya,
Hallelujah. Self-condemnation,
yani kuweza kushitakiwa moyoni,
sorrowful.
kuwa na huzuni tena,
Amen. Humble penitence.
kutoba ya unyenyekevu.
Amen.
Amen.
Before God.
Mbele za Bwana.
Confess your faults to God, and God is faithful enough to forgive you of your sins.
Yaani tutubu dhambi zetu wenyewe kwa wenyewe na Bwana atatusamehe dhambi zetu.
With confession unto God.
Tukiweza kukiri dhambi zetu mbele za Bwana.
Amen. Like I said earlier, we have to be real with what we, hallelujah, how we approach God, because we serve an all-knowing God.
Inabidi tuwe wawazi na wakweli mbele za Bwana, maanake tunamtumikia Mungu ambaye anajua yote.
Amen. And hallelujah, in John 3, 1 and 2, above,
Waraka wa kwanza wa Yohana, wa tatu samani wa Yohana.
hallelujah, amen. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as your soul prosper. That's what Apostle John has said. Amen. Will you read that?
Yes.
All right.
Mtumishi Paulo katika waraka wa tatu wa Yohana mstari wa sura ya kwanza mstari wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Amen. God wants us to prosper. God wants us to have good things. God wants
Mungu anataka tuwe na mambo mazuri, tufanikiwe maishani, tuwe kichwa na sio mkia katika safari ya kwenda mbinguni.
us to be the head and not the tail. God wants us to have his spirit.
Bwana anataka tuwe na Roho wake Mtakatifu.
God came that none be lost, but all may be saved,
Bwana alikuja sio kwamba sio watu wapotee, bali wote wapate uzima wa milele,
and that all may come to the knowledge of the truth.
wote wapate ufahamu na kuelewa ile kweli inayookoa.
God's calling for every man to repent and believe the gospel.
Bwana amemuita kila mwanadamu aamini na kuamini Injili na kutubu.
Hallelujah. The universal formula for revival is fasting, hallelujah, and earnest, passionate prayer.
Yaani siri ya mwamsho ni kufunga na maombi ya kutoka moyoni.
Talking about fasting.
Kuzungumzia kuhusu mambo ya kufunga, swala la kufunga.
Fasting is useful when it comes to personal cleansing.
Kufunga ni kitu muhimu sana hata katika just kusafisha tu mtu binafsi, kusafisha moyo wako, mwili wako.
Amen. And hallelujah, it keeps you from being carnal,
Inakuondolea kuwa katika mambo ya kimwili, kuwa mtu wa mambo ya kimwili.
fleshly. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
And also, when it comes down to prayer and fasting, the prophet Isaiah said,
Ipokuwa ni mambo ya maombi ya kufunga, Nabii Isaya alisema
fasting will cause the light to break forth as the morning,
Yaani kufunga kunasababisha mwangaza uchipuke kama mwangaza ule wa asubuhi, nuru ya asubuhi.
and your health shall spring forth speedily,
Na afya yako itasonga, itachipuka kwenda mbele kwa haraka sana.
and your righteousness shall go before thee.
Na haki yako itatembea mbele zako.
The glory of the Lord shall be your reward.
Utukufu wa Bwana ndio utakuwa thawabu yako.
Then shall you call, and the Lord shall answer.
Ndipo utakapoita na Bwana atajibu.
You shall cry, and he shall say, Here I am.
Utaita naye atasema nipo hapa.
Isaiah
Isaya
58,
58
verse 8 and 9.
mstari wa 8 na wa 9.
Hallelujah.
Haleluya.
Once the people had sanctified themselves,
Baada ya watu kujitakasa,
they were assembled as a congregation.
walikusanyika kama kusanyiko kuu.
When a person follows the prescription of cleansing given by God,
Mtu akifuata maelekezo ya kujisafisha, kujitakasa kama alivyotoa Bwana,
it will wash away pride
itaondoa kiburi,
and selfishness
ubinafsi
and allow the church to come together in unity.
na kuruhusu kanisa likusanyiko, kanisa likaja pamoja kwa umoja.
Sanctification is also important.
Utakaso ni muhimu pia.
Hallelujah. It's when it comes down to the service of the Lord, hallelujah, being set apart for the service of the Lord.
Kuwekwa wakfu, kutengwa kwa ajili ya huduma kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Amen.
And it's necessary. Amen.
Na ni muhimu. Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. I want to touch on some of the history of the prophet also, the prophet Joel.
Haleluya. Nitagusia kuhusiana na Nabii Yoeli.
For some Pentecostals, to some Pentecostals, the prophet Joel is primarily known for his prophecy, for the prophecy given by Peter on the day of Pentecost.
Yaani kwa Wanapentekosto wengi Nabii Yoeli anajulikana zaidi kwa sababu mtumishi wa Mungu Petro aligusia katika siku ile ya Pentekoste.
And it shall come to pass in that in the last day, saith God, I will pour out my spirit upon all flesh, which is in Acts 16, correction, Acts 2:16 through verse 21.
Yaani mtumishi Petro alizungumzia jinsi ambavyo Roho wa Mungu katika siku za mwisho atamwagwa katika wanadamu wote. Matendo ya Mitume 2:16 mpaka 21.
Prophet Joel prophecy was significant. It meant something concerning the birth of the church by the Spirit of God.
Unabii wa Yoeli ni muhimu sana kwa sababu ulizungumzia kuzaliwa kwa kanisa, chanzo cha kanisa kwa kutumia Roho wa Mungu, kupitia Roho wa Mungu.
Joel also supplied a glimpse into God's pattern of the world's impacting revival.
Yoeli naye aligusia kuhusu mfumo wa Mungu kwa ulimwengu kuhusiana na mwamsho.
This revival not only touched God, but it moved him to prove, hallelujah, provide miraculously, to provide for the children of God,
Mwamsho huu unasababisha sio tu kwamba unamgusa Bwana, bali unamsababisha afanye miujiza kwa ajili ya watu wake, kusaidia watu wake, kusaidia watu wake.
to help his people. Amen. Hallelujah. Repent. Faith moved God.
Imani ndio inamgusa Bwana.
REPENTANCE moved God.
TOBA inamgusa Bwana.
Amen.
Amen.
The essential elements in God's pattern for revival is passionate and serious prayer.
Yaani kitu muhimu kinachomgusa Bwana katika mwamsho ni maombi yenye nguvu na ya kumaanisha kutoka moyoni.
The three chapters Joel wrote contain much contribution to the church.
Nabii Yoeli katika sura zile tatu alizungumzia zaidi ya kwa upana zaidi Jinsi ambavyo Bwana, yani kanisa linavyochangia katika kanisa lake, waumini.
Certain saints, certain complacent individuals often overlook this message, but those yearning for a powerful move of God will find direction through the anointed writings of the prophet Joel.
Wale ambao Wakristo ambao hawako makini, hawajali sana mwendo wao na Kristo, wanaweza kaipitia kwa haraka, lakini wale wenye kutafuta kabisa nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu katika maisha yao watafuatilia sana nabii.
And ye shall know that I am in the midst of Israel, and that I am the Lord your God, and none else, and my people shall never be ashamed. Joel 2:27.
Yoeli 2:27 inagusia kwamba nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
The Israelites had got in trouble with God because of being faithless to God, and hallelujah, and they end up going through various consequences, various situations that God of punishment because of their disobedience.
Wanaisraeli waliingia matatizoni sana na Bwana Mungu wetu kwa sababu ya kukosa imani. Ndio wakapata matokeo yake, adhabu yake, njaa, kushambuliwa na adui, na mpaka kuchukuliwa mateka kwenda nchi nyingine kwa sababu ya dhambi.
It's no different concerning us.
Haina tofauti na sisi siku za leo.
God, he being, hallelujah, he being our Father, who we cry, Abba Father, he said he will chastise us. Amen. If we endure chastisement, then we are sons, we are daughters. If we don't, we're outcasts, we're bastards.
Alisema kwamba haina tofauti na siku za leo ambapo Bwana anatuonya na tunaambiwa tukipokea kuonywa sisi ni watoto kweli wa haki, lakini tukikataa kuonywa basi sisi ni watoto wasio haki wa nje.
Amen. The Lord chasing them who he loved.
Bwana anawaonya wale anaowapenda.
Amen.
Amen.
And the correction of the Lord is just.
Na kusahihishwa na Bwana ni huwa kuna haki.
Amen. But Israel had begun to worship idol gods,
Ni kwa haki. Wanaisraeli walianza kuabudu miungu ya sanamu,
sacrifice their children to these gods.
kutoa watoto wao kama kafara kwa miungu hiyo.
Hallelujah. Begin to do things contrary to the word of God, which provoked God to anger.
Wakaanza kufanya vitu ambavyo vikamamsha hasira ya Bwana ambayo ilikuwa kinyume na mapenzi yake.
And as God sent plagues on Egypt for Pharaoh, and with a word from Moses to tell Pharaoh to let my people go.
Jinsi ambavyo Bwana alikuwa akileta mapigo mbalimbali kwa Farao, akimtuma Musa akatoe ujumbe kwamba Farao awaachie watu wa Mungu waondoke, wawe huru.
Amen. God had also sent locusts into the land to devour the land because of the wickedness of his people.
Mungu wakati ule sasa alileta nzige hawa kwa sababu ya uovu wa watu wa Mungu na Waisraeli, waliwatumia nzige.
Amen. So the prophet Joel had called, hallelujah, an assembly of the people to have them pray and to fast and to repent unto the Lord with the hope that the Lord would turn away his wrath from them.
Mtumishi wa Mungu Yoeli akawaita watu wa Mungu, akawaita kwamba waombe na kufunga ili angalau itulize ile hasira ya Bwana wakati ule.
We can use this passage from Joel, the second chapter, to, hallelujah, to as a guide to what we should do concerning our own lives and when it comes to repentance and for forgiveness of sin and for God's mercy to turn away his wrath from our lives, that we will be blessed,
Tunaweza kutumia andiko hili la Yoeli 2 kwa ajili ya sisi kutusaidia kumgeukia Bwana, kutubu na kuachana na maovu ya siku hizi za mwisho,
to obtain a blessing instead of a curse.
kupata baraka badala ya laana katika siku hizi za mwisho kutoka kwa Bwana.
Praise the Lord. Hallelujah.
Bwana asifiwe, haleluya.
Hallelujah. So the Israelites had became faithless to God and are enduring consequences, whether it Was a famine or whether it was an invasion from an army or even, hallelujah, deportation, being sent into another land from their own hometown because of sin.
Tunaona kabisa wana wa Israeli wamepitia yote haya, matokeo ya kutokumtii Mungu.
God scattering them and discomforting them, hallelujah, them being his people being discomforted by their enemies.
Yaani wao wakiwa watu wa Mungu mpaka mambo ya kushambuliwa na adui zao.
The Lord saying in his word, unless we repent, we will die in our sin.
Bwana amesema wasipotubu watakufa katika dhambi zao.
For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord.
Maana mshahara wa dhambi ni mauti.
God showed Joel a day to come when the land would be stripped bare, not by human army, hallelujah, with superior strength, hallelujah, and innovative and various technology, but by hordes of common insects.
Yeah. Right. Yaani Mungu aliwaletea, yaani unaona hiyo ardhi ilichukuliwa kabisa, majani, kila kitu kiliondoka. Sio kwa jeshi la wanadamu, bali kwa nguvu za Mungu za ajabu kupitia wale wanyama, wale wadudu, samahani.
God, hallelujah, God said the plagues of the lice and of the flies and of the locusts, hallelujah, he described them as his great army.
Wakati ule Bwana alielezea wadudu hawa kama jeshi lake kuu.
Amen. The palmer worm,
Hiyo inaitwa palmer worm, nzige, ukenke worm, katapila.
the locust, the cankerworm, the caterpillar, amen, will eat every green plant that God gave to mankind for food.
Tumeambiwa kwamba wadudu hao wote watakula kila kilichokuwa na majani ambacho kinatumika kama chakula cha watu.
Amen. Amen. An army with tanks and bullets and whatever they use for warfare can't stop God's army of insects.
Yaani silaha kubwa zote za kimataifa haziwezi kushindana na hawa nzige waliotumwa na Bwana.
And these insects, this army, hallelujah, of the locust and the palmer worm and cankerworm and caterpillar eating every green plant. Hallelujah. Without those green plants, there is no life.
Yaani bila majani hayo, mimea hiyo, kuota huko kwa mimea, hakuna uhai.
Amen. When it comes down to, hallelujah, the viners, in the vineyards where they have the grapes and where they make the wine, hallelujah, that you will find them in ruin.
Yaani unaona maeneo haya yote walikuwa wakiona ya maana, mashamba hayo, majengo na nini, yote yameishia kuwa magofu.
The priests that they can't make sacrifice because, hallelujah, a portion in which they that they receive or that they need to make sacrifice, they're not able to make it or be able to do it because there won't be any animals to make any sacrifice with.
Tunaona hata kutoa hizo kafara za kuunguza, za kuteketezwa, walikuwa makini sana, maanake inawezekana wanyama wakaja wakaisha.
Amen. And hallelujah. They even the ministers, hallelujah, the priests, they had also suffered as well, right along with the people because of the hallelujah, the situation of the families of and their suffering and so forth. They went through right along with the people as well because of the situation and the suffering. That's why Joel recommend to repent unto the Lord for mercy.
Unaona wakati ule Yoeli, mtumishi wa Mungu Yoeli, alikuwa anawasisitiza watu watubu mbele za Bwana kwa sababu mambo yao yalikuwa kwa kweli hayaelekei kuwa mazuri.
Amen.
Amen.
Amen. The Lord's ministers, they were not, they also suffered loss right along with the families of Judah.
Walipata hasara hata wale walinzi wa wanaofanya kazi kwa mfalme, sawasawa na wana wa Yuda.
The farmers, the husbandmen,
Wakulima, kuna wanaolima, wale wanaotunza wanyama.
they called the farmers husbandmen.
Haleluya.
They wore, hallelujah, they also were their crops and so forth that they planted, the seeds that they planted had rotten in the ground.
Yaani mbegu zile walizopanda zilikuwa zimeozea zingine kwenye ardhi.
And their cattle and their herbs, hallelujah, dwindled for lack of water, lack of moisture.
Yaani unaona, kwa ajili ya kupungukiwa mvua walipata changamoto kubwa sana.
Even their barns were destroyed by hungry men that raided them, and hallelujah, their storage bins where they had stored their grain and hallelujah, and their corn, hallelujah, and they could not replenish it.
Unaona, yani ukame ule uliathiri, wakashindwa kupata mazao ya kutosha wala kurudisha kule walikokopa.
Amen. And the waterways, hallelujah, the rivers, they were dried up,
Na mito ilikauka pia.
where the wild animals go down to drink, to replenish themselves. They couldn't replenish themselves because it was a dust bowl.
Yaani unaona mpaka maji ambayo wanayatumia walikuwa hawana. Yaani ilikuwa ni sehemu, ni mvumbi tu.
Amen. For the prophet himself cried unto the Lord because of the, hallelujah, devastation that came upon them. Joel 1:19 and verse 20.
Yaani unaona Yoeli 1 mstari 19 na 20.
Again, the waterways where the animals and where the people go to obtain water, they were dried up, and even the animals cried unto the Lord. Even the Bible talk about how the animals, they worship God, they cry unto God for their meat.
Unaona neno la Mungu linasema wanyama walimlilia Mungu kwa ajili ya maji na chakula. Hali ilikuwa ni mbaya sana.
Joel 2 and 32.
Yoeli 2:32.
I'll read first.
Yes.
Joel 2:32, it says, and it shall come to pass that whosoever shall call upon the name of the Lord shall be delivered. Amen.
Amen.
For in Mount Zion and in Jerusalem shall be deliverance. Amen.
Amen.
As the Lord hath said. Hallelujah. And in the remnant whom the Lord shall call. Read that, please.
Inasema Yoeli 2:32, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana.
Amen. And it shall come to pass that whosoever call upon the name of the Lord shall be delivered. Whosoever call upon the name of the Lord, is written in Acts, Peter has said on the day of Pentecost, shall be saved.
Unaona hata Petro siku ile ya Pentekoste alitumia naye maneno hayo hayo kwamba yeyote atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
But you calling on the name of the Lord out of a pure heart. You calling out of the Lord, name of the Lord with a broken heart. You calling unto the name of the Lord, hallelujah, in truth. You calling unto the name of the Lord, hallelujah, through action of mercy and repentance, hallelujah, shall be delivered.
Yaani yule anayemwitia Bwana kwa moyo uliopondeka, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa unyenyekevu ataokolewa.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
And hallelujah.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Hallelujah.
God is truly good.
Mungu ni mwema.
I want to go down. I want us to go to hallelujah, Jeremiah 29 and 11.
Tutaenda kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11.
Jeremiah 29 and 11. It says, for I know, the Lord said, I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an hallelujah, expected end.
Expected. Haleluya. Inasema, maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
The Lord, he knows, before you even speak the word of God, say he knows.
Bwana anasema anajua.
The Lord knows, and the Lord is willing to provide your every need.
Bwana yuko tayari kuwapa mahitaji yenu yote.
Amen. And so God, he said he wants, hallelujah, and his thoughts towards you is peace, not war.
Na Bwana anasema mawazo yetu yake kwetu sisi ni amani, sio vita.
Not to do evil to you, but to bless you.
Sio kufanyia mambo mabaya, bali kututengenezea njia, kutubariki,
And to give to you an expected end. Amen.
kutupa mwisho unaotarajiwa.
And his expected end, I perceive, is that none be lost, but all might be saved.
Na tumaini hilo la mwisho unaotarajiwa ni kwamba watu wasipotee, waokolewe, wapate uzima wa milele, wasiende jehanamu, waende mbinguni.
That you repent of your sins and that you're baptized in the name of Jesus for the remission and taking away of your sins, that you may receive the precious gift of the Holy Ghost.
Kwamba utubu, ubatizo kwa jina la Yesu, upokee Roho Mtakatifu.
Verse 12, it says, Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. Read that, please.
Na anasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudia watu wenu waliofungwa. You reading 12.
Verse 12.
Samahani, nitasoma katika jina la Bwana 12. Nimeenda mbali kidogo. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
This is the Lord speaking here.
Hapa ni Bwana akiongea nasi.
We're going to call upon him.
Tutamuita jina lake.
The Lord said, if you seek me, you're going to find me.
Bwana amesema tukimtafuta tutampata.
But they that call upon the name of the Lord shall be delivered.
Wale walitalo jina la Bwana wataokolewa.
They that call upon the name of the Lord shall be saved.
Wale wanaoliitia jina la Bwana wataokolewa.
Lord, help me. Lord, have mercy on me.
Bwana ni rehemu, nisaidie.
Lord, bless me.
Bwana nibariki.
Lord, I need you.
Bwana nakuhitaji.
Help me, Jesus.
Nisaidie Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And ye shall go and pray unto me.
Amen. Na tutaenda tutamuomba Bwana.
Men should always pray and not faint.
Wanadamu wanapaswa waombe muda wote bila kuchoka.
The Bible said pray without ceasing.
Biblia imesema tuombe bila kuchoka.
Amen. Prayer is the gateway to God.
Maombi ndiyo mlango wa kumkaribia Bwana.
Amen. Hallelujah. Prayer is communication with God.
Maombi ni mawasiliano na Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And will hearken unto you. He said, I will hearken unto you. I'm going to listen to you. I'm going to come unto you because you're calling me. You're praying unto me. I hear you.
Kwamba anatusikia tunapomuomba, anatusikia tunapomuita, anatusikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 13. And ye shall seek me and find me when ye shall search for me with all your heart. Amen.
Mstari wa 13 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
So God's saying, if you seek him, and he said, you're going to find him, and ye shall, he said, the only way you're going to be able to seek him and find him and search for him, hallelujah, is with all your heart.
Yaani anasema tukimtafuta kwa moyo wetu wote tutampata, tutamuona.
Amen.
Amen.
And a lot of that got to do with the love of Jesus.
Na yote hayo yako yanahusiana zaidi sana kwa mapenzi ya kumpenda Mungu sana.
Well, the scriptures say to love the Lord thy God with all your heart, all your mind, all your soul, and all your strength.
Maandiko yamesema kumpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote, akili zetu zote na nguvu zetu na roho zetu zote.
Jesus said that's the, hallelujah.
Roho yetu yote, samahani.
Jesus said that's the first of the great commandments.
Hiyo ndiyo amri ya kwanza, amri kuu.
Amen. And the second is likened unto it is to love your neighbor as yourself.
Na amri ya pili ni kwamba tumpende jirani yetu kama sisi wenyewe.
Verse 14, and I will be found of you, the Lord, saith the Lord, and I will return, or I will turn away your captivity. Amen. And I will gather you from all the nations and from all places whether I have driven you, whether I have sent you away, saith the Lord.
Haleluya.
And I will bring you again unto the place whence I cause you to be carried away captivity.
Haleluya. Mstari wa 14 anasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliyowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka.
During this time, the Nebuchadnezzar had taken God's people, hallelujah, to Babylon.
Wakati huu Nebukadneza aliwachukua watu wakachukuliwa mateka
They were exiled, hallelujah, for God said no more than 70 years they were exiled. Why? Because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Bwana aliruhusu wakanyang'anywa nchi yao, wakatupwa huko nje, na miaka ilikuwa ni 70
Because of idol worship and defiling God's temple.
kwa sababu ya ibada ya sanamu na kunajisi hekalu la Bwana.
Being disobedient unto God's word.
Yani katika kukosa utii kwa neno la Mungu.
And the people's making sacrifice of their children to idol gods.
Unaona watu wanadhihaki watoto wao. Watu wa zamani, watu wanatoa kafara watoto wao kwa miungu ya sanamu.
And God sent Jeremiah to warn the people, to warn the king. And hallelujah. And Nebuchadnezzar came and took them into captivity for 7 years. But God, hallelujah, has given them, hallelujah, hallelujah, a provision, hallelujah, a way out through repentance, hallelujah, to bring them out of their captivity, to bring them out of their bondage to freedom.
Unaona Bwana ametengeneza njia ya kwenda kuwarejesha watu wake, kuwapa nafasi ya kutubu, nafasi ya kurudi kwake.
Amen. So repent and believe the gospel.
Yaani inabidi kutubu na kuamini Injili kwa kweli.
Hallelujah. On the day of Pentecost, where he said, this same Jesus whom you crucified, God had made both Lord and Christ. And the people were pricked in their heart, and they said, well, what must we do? And Peter said, repent and be baptized, every one of you, in the name, all of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Amen. Unaona Bwana akasema mtubu, mbatizwe kwa jina la Yesu na msubiri kupokea Roho Mtakatifu na kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mnabidi kufuata hatua hizo kuhakikisha umeokoka sawa sawa.
Amen.
Amen.
Repent, repent, and God going, and in doing so, God going to keep his part of the deal. Hallelujah. Because the promises unto you and your children and so many of the Lord God should call or fall off. Amen.
Hapa ndipo umuhimu wa kutunza, haleluya, neno la Mungu linavyosema kwamba ukitubu Mungu ataokoa wewe na kizazi chako chote.
And your repentance and your hallelujah and your belief and faith in God
Katika kutubu kwako, katika imani yako kwa Mungu,
and being born again of being baptized believers in the name of Jesus
ukiwa muumini aliyebatizwa kwa jina la Yesu
and being filled with the Holy Ghost, the Holy Spirit of God.
na aliyejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, amen,
Amen. Hallelujah. God will take care of you.
Mungu atakuhifadhi, atakulinda, atakutunza.
Heaven will be your home.
Mbinguni itakuwa ndio nyumbani kwako.
Hallelujah. And it also talk about, and Joel talks about, hallelujah, when you read in this chapter, when you review it, it talks about the coming of the Lord and how the moon will be turned to darkness and how the stars will lose their shine.
Haleluya. Amen.
Hallelujah. And how the coming of the Lord will come. Amen.
Amen.
And talk about the terrible day of the Lord. Amen.
Amen.
Hallelujah. How many times have we seen the moon turn red?
Mara ngapi sisi tumeona mwezi huu ukibadilika rangi kuwa rangi nyekundu? Yaani ni dalili za siku za mwisho.
How many times the sun had been eclipsed to where the day turned to darkness?
Tumeona wakati wa jua kupatwa, kufunikwa na mwezi, linakuwa giza.
How many times have you looked up in the sky and you saw no lights from the stars?
Mara ngapi umegeuka macho yako angani ukaona hakuna mwangaza kabisa kutokana na nyota?
Jesus is going to come back for his church.
Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake.
And hallelujah, he said, be ye also ready.
Amesema Bwana Yesu kwamba tuwe tayari muda wote.
And hallelujah, for you know not the day nor the hour when the Son of Man cometh.
Hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atakaporudi.
Praise God.
Praise the Lord.
That concludes our lesson.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hapo ndio mwisho wa somo letu.
The Lord's call to repentance.
Wito wa kutubu kutoka kwa Bwana.
Amen. We need a revival.
Tunahitaji mwamsho.
You need a revival.
Wewe unahitaji mwamsho na sisi wote.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Go with God.
Wewe nende kwa Bwana Bwana. Amen.